Al Kheri Online TV.
Ya Rabbi, kama nina uchawi katika mwili wangu, kwa baraka ya chai dawa hii, na kuomba ukabatilishe. Fawaqia alhaqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin. Ya Rabbi, jini aliyoko katika mwili wangu, ya Rabbi, nitakapokunywa chai dawa hii iende ikamsambaratishe jini mahaba, jini subiani, jini ruhani, jini mahaba ananiumiza katika mwili wangu, jini subiani ananiharibia mambo yangu. Ya Rabbal Alamin. Puliza maji yako, chai dawa yako. Baada ya kupuliza, wekea nia kwa tatizo lako ambalo linakusumbua.
Unafungua nini sasa? Kufungua kwa maana maradhi yaliyokuwa katika mwili wako. Fathul jasad, kwanza hufungua kiwiliwili ambacho kilichofungwa. Unaweza ukafungwa na mashaitani katika mwili wako. Swali linaweza likaja, nifungwe kwa jambo gani? Unaweza ukafungwa wewe katika biashara yako tu. Unaweza ukasema kwamba labda nimerogwa, lakini hapana, kumbe kuna sheitani ambaye yeye amekaa katika mwili wako. Kila utakachokifanya anatangulia yeye kwanza, alafu kisha unafuata wewe. Kwa maana sheitani huyo huwa anatumia kimvuli chako kwa ajili ya kuvuruga zile taratibu zote ambazo unazozifanya katika maisha yako. Huyo ndio shaitani ambaye kazi yake anatumika kwa lengo la kufunga riziki zako kwa kutumia kimvuli chako wewe mwenyewe pasina kujua. Matokeo yake sasa, kila unachokifanza kinakuwa kizito, kinakuwa kigumu, hakikubaliki na mtu wa aina yoyote, kwa sababu tayari kile kimvuli sheitani. Tuli katika swala zima la ilmu, mtoto pia anaweza akapata madhara mashaitani, kichwa chake kikawa kizito. Watoto wengi waliokuwa na matatizo kama haya wakiingia darasani tu usingizi hata ulipotokea. Ndio utakutana nao mpaka udendo wa mtoto yuko darasani, hana habari, mwalimu anafundisha lakini yeye hana habari. Sasa hii yote inatokana na madhila shayatin, madhila au madhara yanayotokana na mashaitani. Sema la ilaha illa Allah. Lakini mtoto mwingine anakuwa anachukia yale masomo, shule anapenda, yuko tayari kuamka alfajiri awahi shule, lakini akishafika shule tu pale anachukia maana yake yale masomo na kadhalika. Subhanallah. Kuna mwingine akifundishwa anaelewa, lakini muache hapo peke yake. Sasa mpe kazi ya kufanya kutokana na kile ambacho alichofundishwa, ameshasahau kila kitu. Yaani mwalimu akiwa anafundisha pale anaelewa vizuri, ila mwalimu akishatoka basi shughuli tena imekwisha. Anachokiandika anakijua mwenyewe, kama meli atachora, kama nyumba ataandika, maanake atachora vile vitu ambavyo yeye anaovipenda. Anaweza akamchora samaki, lakini daftari ambayo kwamba analiandika ni la hisabati, anamchora samaki mzuri tu, alafu anapeleka kwa mwalimu, hana wasiwasi. Haya ni matatizo ambayo watoto wako nayo. Sasa tumefanya dua ama tumeweka dua katika hiyo fathu, ndio ile dua ambayo yenye kuweka ufahamu kwa mtoto wako. Yaani yule sheitani anapomkumba yule, anakutana na hii dua, inamblock, inamzuia asimuingie katika fikra zake. Sheitani huwa anakaa katika ubongo wa nyuma huko, mtoto anasinzia darasani. Sasa watoto wanafungua shule hapa, lazima wafanyie maandalizi mapema. Usije ukawa unampiga mtoto wako unasema hana akili, lakini kumbe kuna kitu ambacho kina manage, kinamuongoza wewe mama haukijui. Ndio kitu ambacho tulichofanza. Lengo maana yake ni kuokoa hichi kizazi kipya cha hawa watoto. Sema inshallah.
Niondoshee ya Allah, niondoshee ya Allah, na uniridhie Allah, na uniridhie Allah. Niondolee wasiwasi, mashaka, uninaurishe, uninaurishe, unipe nuru, nuru katika moyo wangu, nuru katika.
Katika makazi yangu, nuru katika biashara yangu, nuru katika masomo ya mwanangu, katika masomo ya mwanangu. Ewe Allah, nuru katika hatua nitakazokuwa napiga. Ewe Allah, wanaonichukia wanipende. Ewe Allah, nistiri na husda na maneno ya watu yanayofarakanisha. Ewe Allah, umenipa madhaifu, nistiri na unistiri na uyafunike madhaifu yangu yasionekane kwa watu, yasionekane kwa watu. Wama alaina illa albala'ul mubin, illa albala'ul mubin, illa albala'ul mubin, illa albala'ul mubin, illa albala'ul mubin. Wama lamata idhi lamata walakinna Allah lama innahum yakidu kaida wa akidu kaida wa akidu kaida wa akidu kaida innahum yakidu kidu kidu kiduna kaida wa akidu kaida famahir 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 lilkafirin lildhalimin lilmushrikin lilmunafikin lildhalimin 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 lilmaradi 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 walfitna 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 wama alaina illa albala'u almubin. Innahum yaqidu qaida wa akidu qaida famahil alkafirina hamlu ruwaida hamlu ruwaida hamlu ruwaida. Hasbi Allah, hasbi Allah. Ewe Allah wa baraka na uwezo yangu niliyokukosea wewe, dua yangu, nia yangu, ewe Allah, maji haya yaweke ufahamu katika akili ya ikibrisi, nuksi, shari mchana, ikiwa ulinipata katika mashughuli, katika kusimama au kulala au kulala au kula au.
Ya kijini, ya Unaangalia Al Kheri Online TV.